Viongozi wa jamii almaarufu Kiama Kia Ma katika kaunti ya Lamu wamekemea vikali mauaji ya watu sita waliouawa kinyama baada ya kushambuliwa na wahalifu, huku wengine wakiteketezwa moto kiasi cha kutotambulika na wengine wakichinjwa. Mauaji hayo yametokea katika eneo la Widhu Majembeni siku mbili zilizopita, huku viongozi hao wakitoa wito kwa vyombo vya usalama nchini kuhakikishia wananchi usalama wao.
Jamii ya Kiama Kia Ma eneo la Mpeketoni imekongamana eneo hili ili kupanga mikakati jinsi ya kukabiliana na masuala ya uhalifu eneo hili. Hii ni baada ya shambulizi kutokea eneo la Majembeni Widhu Mpeketoni aliyopelekea watu sita kuuawa kinyama. Tuweza tu kuungana nao baadhi ya jamii hii kuweza kutuelezea kuhusiana na swala hili.
Na hatuko hapa kwa furaha, pia tuko na uchungu, kwa sababu inaonekana kuna kundi lenye limetuzoea na wakutuzoea vibaya. Wasione sisi ni rahisi kuuawa na tunavumilia. Wajue kutoka leo hii ni maombolezo ya mwisho. Hatuombolezi tena kwa watu wameuawa, waue watu wetu kinyama.
Sababu kwa kweli si tunaona kama pia hapana heshima. Wale watu wametudharau, walitupiga hiyo miaka mingi, wanaendelea na tunaona ni kama jambo la kutuzoea.
Kama vile tunavyojua, serikali huwa inasimama na sisi kulinda mali na uhai wa mwananchi, na hivi kumetokea kwamba mikora wanakuja kutupoka ama kutupokonya uhai wetu, na ili hali hatujakaa mahali kwa mtu yeyote. Tuko katika sehemu ambayo tulipata ni wazi na ikawa ni ya serikali na tuko ndani, na kwa sababu ya jambo hilo sisi tunakashifu sana jambo hilo, na tutasimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna mioyo mingine itakayopotea kwa sababu ya mikora hao.
Na onyo kali limeweza kutolewa kwa wahalifu dhidi ya kukabiliana dhidi ya kutekeleza visa vya utovu wa usalama. Jamii hii ikisisitiza kwamba wako tayari kupambana nao vilivyo ili kuona kwamba damu nyingine tena haiwezi kumwagika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.